Sasa naomba niende kwenye mafanikio katika kipindi cha miaka 4. Hapa tunazungumzia katika uongozi wa serikali ya awamu ya 5. TCU imetekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa kama yalivyoainishwa katika sheria ya vyuo vikuu. Mafanikio haya yanaonyesha jinsi ambavyo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali walivyoiwezesha TCU kuweza kutekeleza majukumu yake kama yalivyo matakwa ya sheria. Baadhi ya mafanikio ambayo yametokea katika kipindi hiki ni kama yafuatayo. Cha kwanza, kudhibiti ubora wa elimu inayotolewa na vyuo vikuu. Hapa tunazungumzia kwamba lile jukumu la udhibiti wa ubora limeimarika sana katika kipindi hiki, na mifumo mbalimbali ya udhibiti wa ubora imeimarika kama nilivyosema, na kuhakikisha TCU inatimiza jukumu lake la kuhakikisha vyuo vikuu vinaendana na mwelekeo wa nchi ambao Tanzania imelenga kuwa taifa la watu wenye maarifa, ujuzi mkubwa, weledi na uwezo wa kutatua changamoto za kijamii na kiuchumi kwa manufaa ya wananchi wake ifikapo mwaka 2025, pamoja na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati unaochochewa na uwepo wa viwanda. Sasa utaona kwa mara ya kwanza tangu TCU ilipoanzishwa mwaka 2005, TCU imefanya katika kipindi hiki ukaguzi maalum wa kitaaluma kati ya Oktoba 2016 na Januari 2017 kwa taasisi zote 64 za vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na vituo vya vyuo vikuu. Ukaguzi huu ulikuwa unajulikana kama Special Academic Audit. Lengo la ukaguzi lilikuwa kuhakikisha kuwa elimu ya juu itolewayo inakidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa. Na matokeo yake sasa, matokeo ya ukaguzi yalibainisha vyuo 45 ambavyo vilikuwa na kasoro ndogo ndogo. Hivi vyuo vilipewa ushauri na viliweza kurekebisha katika kipindi kifupi na viliruhusiwa kuendelea na utoaji wa elimu ule mwaka wa 2017-18. Lakini tulikuwa na vyuo 19 ambavyo vilikutwa na kasoro kubwa, vilipewa ushauri na muda wa marekebisho. Lakini hata hivyo havikuweza kufanya yale marekebisho kwa muda mfupi, na hivyo vilizuiwa kudahili wanafunzi wapya kuanzia mwaka 2017 na 18. Na katika kipindi hicho viliendelewa kupewa ushauri na namna mbalimbali ya kufanya maboresho. Hili ni jambo ambalo wote tunalikumbuka kwamba kuna vyuo ambavyo vilizuiwa udahili. Sasa mpaka tunavyozungumza hii Januari 28, kati ya vile vyuo 19 sasa vyuo 9 vimefanya marekebisho makubwa na vimeruhusiwa kudahili na kuendelea kutoa mafunzo kwa baadhi ya programu za masomo. Sio programu zote, baadhi ya programu za masomo. Vyuo 8 viliruhusiwa mwaka jana na vilifanya udahili mwaka jana. Chuo kimoja wiki mbili zilizopita nilikitangaza ambacho nacho kimeruhusiwa, kwa hiyo inafanya idadi ya vyuo 9. Naomba nivitaje vyuo hivyo ili viweze kufahamika. Kuna Chuo Kikuu cha Umoja wa Afrika Tanzania, Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji, Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian, Chuo Kikuu Kishiriki cha Uhandisi na Teknolojia cha Mtakatifu Yosefu, Chuo Kikuu Kishiriki cha Kikristo cha Tiba Kilimanjaro, Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi na Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco. Sasa utaona kwamba kimsingi mifumo ya ukaguzi na ufuatiliaji wa mara kwa mara imefanya vyuo kufanya maboresho makubwa katika miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Katika maboresho yaliyofanywa, baadhi ya vyuo sasa vimejenga na kuwa na maabara za kisasa ambazo hazikuwepo wakati huo, lakini mifumo ya mawasiliano ya kielektroniki ambayo ni muhimu katika elimu ya vyuo vikuu nayo imeimarika, madarasa na kuongeza idadi ya viongozi na waadhiri wenye sifa stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa hivi ukienda utayaona ambayo hayakuwepo wakati ule. Sasa vyuo vilivyofutiwa usajili Tuna Chuo Kikuu cha Eckernforde Tanga, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia kilikuwa kinajulikana sana kama IMTU, Chuo Kikuu cha Mlima Meru, Chuo Kikuu cha Tumaini kituo cha Mbeya, Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji kituo cha Tabora, Chuo Kikuu cha Josia Kibira na Chuo Kikuu cha Bagamoyo. Hivi vyuo vilifutiwa usajili na tume baada ya kasoro hizo ambazo nimesema na muda uliotolewa ambavyo havikuweza kurekebisha. Aidha, jumla ya wanafunzi 2607 wa fani za sayansi ya elimu, sanaa ya elimu, sanaa ya rasilimali watu, elimu maalum na udaktari wa binadamu walihamishiwa katika vyuo vingine ambavyo vilikuwa vinakidhi ubora. Swala la pili katika mafanikio ambayo tunalizungumza ni kuimarika kwa mifumo ya vyuo vikuu ya udhibiti ubora. Sasa utaona katika swala ambalo linatakiwa katika vyuo vikuu, udhibiti ubora unatakiwa kufanywa na vyuo vyenyewe. Kwa hiyo tume ya vyuo vikuu ni mdhibiti wa nje, ni kama external regulator, lakini ile swala la kuregulate linatakiwa lifanywe na vyuo. Ndio maana taasisi zote hizi kwa miongozo ambayo tuko nayo ina vitengo vya kudhibiti ubora ndani. Sasa tunachozungumza katika kipindi hiki mifumo ya vyuo vikuu ya udhibiti ubora imeimarika, ambalo ni jambo jema. Na tunasema kufuatia makongamano na semina elekezi zilizoandaliwa na kuratibiwa na TCU kwa viongozi, wahadhiri na wafanyakazi waendeshaji wa vyuo vikuu zenye lengo la kubadilishana uzoefu, tafsiri ya miongozo mbalimbali na maendeleo ya elimu ya vyuo vikuu duniani, vyuo vikuu vimeweza kuimarisha mifumo yake ya udhibiti ubora na uendeshaji wa mafunzo. Matokeo ya makongamano haya ni pamoja na tathmini binafsi zilizofanywa na vyuo vyenyewe. Na kufuatia tathmini hizo, baadhi ya vyuo vimeiomba tume kusitisha uendeshaji ili viweze kujipanga upya. Kwa hiyo taasisi ambazo zimefutiwa usajili kufuatia maombi yaliyotumwa na vyuo vyenyewe ni pamoja na Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta cha Kilimo cha Teknolojia kituo cha Arusha, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana kituo cha Msalato, Chuo Kikuu cha Kenyatta kituo cha Arusha, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana cha Tanzania kituo cha Marko, Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Yakobo, Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Kardinali Rugambwa na Chuo Kikuu cha Teofile Kisanji kituo cha Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, swala la tatu ambalo lipo ni kuwezesha vyuo vikuu katika masuala mbalimbali ya uendeshaji, hili likiwa ni moja ya jukumu letu. Katika kutekeleza jukumu lake la kuratibu na kuvijengea uwezo vyuo vikuu, TCU kwa kipindi husika imeandaa na kuendesha mafunzo mbalimbali yanayolenga kuboresha elimu ya vyuo vikuu nchini. Mpaka kufikia Novemba 2019, jumla ya wafanyakazi 1581 kutoka vyuo vikuu vinavyomilikiwa na serikali na taasisi binafsi wameshanufaika na mafunzo hayo. Mada za mafunzo zilihusu uongozi katika vyuo vikuu, utengenezaji wa mitaala inayoendana na soko, mbinu za ufundishaji kwa wahadhiri ambao hawakusomea fani za ualimu, utengenezaji na utumiaji wa mifumo ya kompyuta, tafsiri ya sifa za kujiunga na vyuo vya elimu ya juu, ulinganifu wa programs na udhibiti ubora. Mafunzo haya yaligharamiwa kwa 100% na serikali. Kwa hiyo wote waliohudhuria haya masomo walilipiwa na serikali kwa 100%. Ndugu waandishi wa habari, TCU vile vile imerejesha kwa 100% jukumu la udahili kwa taasisi za elimu ya juu kama yalivyo matakwa ya sheria. Unakumbuka zamani watu walikuwa wanapita katika mfumo ambao ulikuwa pale tume, lakini sheria inahitaji kwamba kila chuo chenyewe ndio kinachotakiwa kufanya udahili. Kwa hiyo katika swala letu la kuviwezesha hivi vyuo, tumeviwezesha sasa vinafanya udahili kwa 100% vyenyewe, na mtakumbuka katika udahili huu uliopita wa 2019 na 2020 hamkusikia kelele zozote. Hili limewezekana kwa kutengenezwa mfumo wa pamoja wa kielektroniki kwa ajili ya kuratibu udahili wa shahada za kwanza kwa vyuo vyote vya elimu ya juu. Mfumo huu umeunganishwa moja kwa moja na mifumo ya vyuo vya elimu ya juu na umetoa mamlaka kamili kwa vyuo vya elimu ya juu kushiriki moja kwa moja katika udahili wa wanafunzi kupitia seneti zao kama yalivyo matakwa ya sheria. Pia umeongeza uhuru kwa waombaji kuchagua vyuo na programu Zipenda. Nakumbuka kule nyuma anasema nimepelekwa kwenye chuo ambacho sikukiomba. Kwa hiyo sasa hivi hata muombaji anaomba mwenyewe moja kwa moja kwenye chuo anachokipenda. Vile vile mfumo huu umeunganishwa na kanzi data za Baraza la Mitihani la Tanzania, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Zanzibar. Uunganishwaji huu umerahisisha upatikanaji wa taarifa za udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu na kuiwezesha TCU kuhakiki sifa za wanafunzi wanaodahiliwa na vyuo vya elimu ya juu kwa uhakika na ufanisi zaidi, na pia umerahisisha upatikanaji wa taarifa za wanafunzi kwa taasisi za mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo sasa hivi unapoomba udahili huhitaji kuambatanisha certificate zako zile za kidato cha 4 wala za kidato cha 6 wala zile certificate zako za diploma, kwa sababu mifumo hii imeunganishwa moja kwa moja. Kwa hiyo katika ile udahili ukishaingiza zile index namba zako, matokeo yako moja kwa moja yanakwenda katika mfumo husika wa udahili wa chuo husika, lakini baadaye yanakwenda moja kwa moja katika mfumo wa Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo hapa swala la udanganyifu halipo. Lakini kama pia mtakumbuka sasa hivi, kwa sababu pia umeunganishwa na zile taasisi za mikopo, swala la kwamba umeshapata udahili, umeshakuwa umesajiliwa katika chuo husika, hizi bodi za mikopo hazihitaji kutumiwa majibu wale waliodailiwa na Tume ya Vyuo Vikuu, lakini wanapata zile taarifa moja kwa moja kutoka katika mfumo wa Tume ya Vyuo Vikuu, taarifa wanazozitaka. Kwa hiyo haya ni maendeleo na mafanikio makubwa, na ndio maana pia hamjasikia kelele zinazotokana na kusema kwamba tume haijawasilisha majina katika taasisi fulani. Swala lingine, ndugu waandishi wa habari, ni kuwekeza katika mitaala ya programu za vipaumbele vya kitaifa. Tume ya Vyuo Vikuu kama ilivyo jukumu yake imeendelea kushauri vyuo vikuu kuandaa mitaala inayoendana na vipaumbele vya maendeleo ya taifa, mahitaji ya soko la kitaifa, kikanda na kimataifa, pamoja na maendeleo ya sayansi na teknolojia, ikiwamo mapinduzi ya 4 ya viwanda. Baadhi ya vyuo vikuu vimeshatengeneza na kuanza kufundisha mitaala ya aina hiyo. Kwa mfano, Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afya na Sayansi Shirikishi. Baadhi ya mitaala hiyo ni ya programu zifuatazo: Embedded and Mobile Systems, Information Systems and Network Security, Wireless and Mobile Communication, Food Science and Technology, Sustainable Agriculture, Biodiversity and Ecosystem Management, Plastic and Reconstructive Surgery, Intervention Radiology, Neurology, Medical Imaging and Radiotherapy, Clinical Microbiology and Digital Instructional Design. Swala lingine, ndugu waandishi wa habari, ambalo limeimarika katika kipindi hiki ni elimu kwa umma. Mifumo ya utoaji wa elimu kwa umma imeimarika na wadau wengi zaidi wamefikiwa ndani na nje ya nchi kupitia maonesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayofanyika kila mwaka, lakini pia kupitia redio, television, magazeti, tovuti, mitandao ya kijamii na programu maalum za kuwatembelea wanafunzi mashuleni na katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na katika zile programu za kutembelea wanafunzi mashuleni na katika Jeshi la Kujenga Taifa, kwa mfano, kwa mwaka uliopita jumla ya wanafunzi au jumla ya wahitimu 19,196 wa kidato cha sita waliokuwa katika makambi 17 ya JKT Tanzania bara waliweza kutembelewa au waliweza, na takriban wanafunzi 12,000 waliokuwa kidato cha 5 na 6 kutoka Unguja na Pemba nao walinufaika na programu hii ya elimu kwa umma. Aidha, idadi ya taasisi zinazoshiriki maonesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia imeongezeka kutoka taasisi 60 mwaka 2016 hadi taasisi 87 mwaka 2019. Idadi ya wananchi wanaotembelea maonesho hayo imeongezeka kutoka 20,000 mwaka 2018 hadi 30,000 mwaka 2019. Hamasa ya wananchi imeongezeka sana hasa baada ya vyuo kuweka madawati ya udahili katika maonesho. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya wadahiliwa wa shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu imeongezeka kutoka 65,000 mwaka 2015-16 hadi 87,813 kufikia mwaka 2019-2020, sawa na ongezeko la asilimia 35. Ndugu waandishi wa habari, eneo lingine ni kuimarika kwa mifumo ya kielektroniki. TCU imeimarisha mifumo yake ya kielektroniki ambayo imeongeza tija na ufanisi katika utendaji kazi kwa kuboresha huduma inazotoa kwa wateja na wadau wake kama ilivyoainishwa katika mkataba wa huduma kwa mteja. Kwa mfano, mfumo wa kutathmini uhalali wa vyeti vya wahitimu waliotunukiwa tuzo zao na vyuo vilivyo nje ya Tanzania. Mfumo huu unafahamika kama Foreign Award Assessment System. Umeiwezesha tume kufanya uhakiki na utambuzi wa vyeti kwa muda mfupi kutoka siku 14 za awali hadi siku 3. Hivyo katika kipindi hiki jumla ya vyeti 8,328 vimehakikiwa na kufanyiwa utambuzi. Pia tuna mfumo wa kutoa hati ya kutokuwa na pingamizi kwa wananchi wanaotaka kwenda kusoma elimu ya juu nje ya nchi, unajulikana kama No Objection Certificate. Umeimarishwa na kuweza kutoa hati ndani ya siku 3 ukilinganisha na siku 14 za hapo mwanzo. Mfumo huu ni muhimu kwani unawapa fursa wananchi kufahamu uhalali wa vyuo na programu wanazokwenda kusoma nje ya nchi, hivyo kuwaepusha na hasara ya kupoteza rasilimali fedha na muda kwa kusoma katika vyuo visivyotambulika. Katika kipindi hiki zaidi ya maombi 1077 ya hati ya kutokuwa na pingamizi kwa wanaotaka kwenda kusoma elimu ya juu nje ya nchi yamewasilishwa TCU na kushughulikiwa. Aidha, mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kuchakata mitaala ya vyuo vikuu ili kuipa ithibati, huu unajulikana Program Management System. Na ndugu waandishi wa habari, niwaeleze tu katika Afrika Mashariki sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuwa na mfumo huu wa kuweza kupokea mitaala kwa njia ya kielektroniki na kuifanyia ithibati. Mfumo huu umeimarishwa kwa kuongeza mawasiliano kati ya vyuo na tume, ikiwa ni pamoja na kuelekeza namna ya uandaaji wa mitaala na hatua mbalimbali za mitaala mara baada ya kuwasilishwa. Kwa hiyo chuo kikiwasilisha mtaala kinaona hatua mbalimbali. Kwa mfano, kinaona sasa kwamba umepokelewa, sasa umeanza kushughulikiwa, sasa umeshafika katika hatua ya kutolewa ithibati, au kama una kasoro yoyote unarejesha. Hii imewezesha tume na vyuo kutambua mitaala iliyowasilishwa na kama nilivyosema inayofanyiwa maboresho na katika hatua mbalimbali. Katika kipindi hiki cha miaka 4 zaidi ya mitaala 650 imeshashughulikiwa. Vile vile TCU imeimarisha mfumo wake wa kielektroniki wa kuchakata na kuhifadhi taarifa za vyuo vikuu nchini. Huu unajulikana kama University Information Management System. Kwa kuunganishwa na mifumo ya udahili ya vyuo vya elimu ya juu nchini, hivyo kurahisisha upatikanaji wa taarifa za wanafunzi waliodahiliwa, wanaoendelea na masomo pamoja na wahadhiri, wafanyakazi na waendeshaji wa vyuo vikuu nchini. Mfumo huu umewezesha uandaaji wa kitabu cha takwimu kinachoonyesha taarifa za vyuo vikuu katika kipindi cha miaka 5. Kinajulikana kama State of University Education in Tanzania 2018. Kitabu hiki kimetengenezwa ni kwa mara ya kwanza, na kama nilivyosema mfumo huo ndio ulisaidia. Hiki kitabu mnaweza kukiona ili baadaye msije mkasema mkukiona. Hiki kitabu ni cha kwanza. Kwa hiyo hapo ukikichukua hiki unaona taarifa zote katika hicho kipindi, kuna walimu wangapi, wafanyakazi waendeshaji wangapi, wanafunzi walikuwa wangapi, wangapi ambao walimaliza na masomo yao na katika programu mbalimbali. Katika kipindi hiki pia tumeweza kusajili wakala wanaodahili wanafunzi wanaokwenda kusoma vyuo vilivyo nje ya Tanzania, wanajulikana kama overseas agent. Ndugu waandishi wa habari, kwa takribani miaka zaidi ya 12 zimekuwepo wakala zinazodahili wanafunzi wanaotaka kusoma elimu ya juu nje ya Tanzania, yani Overseas Student Recruitment Agency. Pamoja na kuwa jukumu mojawapo la TCU ni kuzisajili wakala hizi, utekelezaji wake haukuwahi kufanyika. Sababu mojawapo ilikuwa ni kukosekana kwa miongozo ya namna bora ya kuzitambua na taratibu za uendeshaji wake. Ni katika kipindi hiki cha miaka 4 TCU imeweza kuandaa miongozo ya uanzishwaji na uendeshaji wa wakala za kudahili wanafunzi wanaotoka kusoma vyuo vilivyopo nje ya nchi. Mwongozo huu unajulikana kama Principles and Guidelines for Licensing Overseas Student Recruitment Agency, And issuance of no objection certificate.